Katika jina la Yesu. Unaweza ukaketi hapo ulipo kwa dakika chache. Yote kwenye maisha yako. Sasa roho ya mashtaka, roho ya mashtaka. Ili na shetani asipopata sababu, lazima atengeneze kisa fulani ambacho kitakuwa ndiyo sababu. Unapata ndoa imevunjika bila sababu, bila sababu, kwa sababu ya roho za mashtaka. Roho za mashtaka, mwambie jirani yako, roho za mashtaka ni mbaya sana. Roho za mashtaka, mtu akiandamwa na roho za mashtaka maisha yake hayalama, kwa sababu kila siku ukilala kuna mashtaka, ukitembea kuna mashtaka, ukifanya biashara kuna mashtaka. Lakini jioni ya leo yuko Mungu ambaye atafuta mashtaka kwenye maisha yako. Mashtaka, nimesema kuna watu wawili. Kuna mtu ameenda wapigwe, sema wapigwe. Maana kazi ya hawa wasimamizi ni kukufanya wewe usifanikiwe, ni kukufanya wewe usiendelee, ni kukufanya utakwenda kupata haki yako kwa jina la Yesu. Haki yako itapatikana, haijalishi uko mnyonge kiasi gani, haijalishi wamekudharau kiasi gani. Bwana atakwenda kusimama na wewe. Bwana atakwenda kukusimamia kwenye kesi yako, hata kama mnagombania ni shamba, hata kama mnagombania mume wako, kuna malaya fulani ambaye amekamata mume wako. Kwa jina la Yesu, upako wa Bwana ukusaidie, nguvu ya Bwana ikusaidie kwa jina la Yesu. Sema haki yangu inapatikana leo. Sema tena, haki yangu inapatikana leo. Sema tena, haki yangu inapatikana leo. Kisoma kitabu cha Luka sema ile miaka ambayo ulikuwa unafanya biashara unapata pesa na zinakaa ndani, ile miaka ianze kurudi, ile miaka ianze kurudi. Niliongea nikasema ile miaka ambayo ulikuwa unahifadhi fedha na unafanya kitu cha maana, ile miaka irudi, ile miaka ije. Kila mmoja ajiunganishe na ile.